Vizuri, twende pale kwa hadithi fupi. Tusome kwa pamoja hadithi fupi, hadithi fupi.
Hadithi fupi ni masimulizi kwa lugha ya mzaha.
Ngojeni kidogo wengine wawaje. Kuna watu hapo wanapekua pekua. Siwaambie ukurasa 143. Haya, tuanze kwa pamoja hadithi fupi.
Hadithi fupi ni masimulizi kwa lugha ya mjazo au mfululizo yanayorejelea suala muhimu katika jamii.
Sifa za hadithi fupi.
Sifa za hadithi fupi: wahusika huwa wachache. Wahusika hawa huwa hawakuzwi sana bali huwa tayari wamejengeka. Mhusika mmoja kati ya hawa wachache huwa muhimu. Tukio kuu moja hujengwa kwa matukio mengine ambayo si ya mawanda mapana. Hutoa ufafanuzi wa mazingira kimuktadha, kiwakati na kimaumbile hayakuzwi sana. Hushughulikia migogoro au migongano katika jamii. Huchukua kipindi kifupi cha wakati. Japo ni fupi, hufunza na kutilia maanani maadili ya jamii. Huweza kusomwa kwa kikao kimoja. Dhima: huburudisha, huelimisha, huadilisha, huonyesha jinsi ya kukabiliana na migogoro katika jamii. Wahusika huwa wa kuaminika. Mhusika huwa na jukumu ambalo limebainika. Lugha: mwandishi hupamba kazi yake kwa kutumia tamathali za usemi kama vile methali, tashbihi, taswira na misemo. Hutumia sajili mwafaka.
Haya, nilikuambia usome hadithi fupi. Si nyinyi niliwaambia msome hadithi fupi ya Pupa? Eh? Nyinyi niliwaambia msome hadithi fupi ya Pupa, ndio sasa nije kuuliza maswali nikiwafunza hadithi fupi. Hey. Eh? Ha? Watoto we. Ushasahau, sasa nitakuelezeaje na nilikwambia usome na hujasoma.